Maisha yetu yanatufunza kitu kipya kila siku na kutupatia misemo mbalimbali kwenye maisha yetu ya kila siku kutokana na kile ambacho mtu amepitia kwenye safari yake ya maisha. Wanasema ukiona kiza kimezidi ujue kuna karibia kupambazuka. Wakati familia yake inapitia magumu kwa babu yake kuuawa na jeshi la Serbia na nyumba yao kuchomwa moto, hali ambayo ilipelekea familia hiyo kuishi kwenye kambi ya wakimbizi kwenye moja ya hoteli huko Zadar nchini Croatia, eneo ambalo hakuwahi kuruhusiwa kutoka hata nje. Kutoka kwenye maisha ya kuogopa kifo asubuhi hadi jioni mpaka kuishinda hofu na kutoka nje kwenye parking na kuanza kuchezea mpira na kuanza safari mpya ya maisha yake, kwani kwa kipindi hiko alifanikiwa kufanya majaribio kadhaa ambayo alifeli kwa sababu ya kutokuwa na utimamu wa mwili. Miaka mitatu iliyopita, Mahir Abdullah, mwandishi wa mtandaoni huko barani Ulaya, alichapisha andiko lilobeba kichwa kilichoandikwa kutoka kwenye kambi ya wakimbizi mpaka Santiago Bernabeu, na andiko hilo lilikuwa linamhusu kiungo fundi wa Real Madrid na Croatia, Luka Modric. Ndiyo, ni Luka Modric. Alizaliwa Septemba 9, 1985 Zadar huko Croatia. Mwanzoni mwa karia yake amepita katika vilabu mbalimbali ikiwemo Dinamo Zagreb na baadaye Tottenham Hotspur ya England. Na hapo ndipo safari ya kujiunga na Real Madrid ilipojiri. Agasti 29, Luka Modric alicheza mchezo wake wa kwanza akiwa ndani ya uzi wa Real Madrid, akiingia kuchukua nafasi ya Mesut Ozil katika dakika 83 ya mchezo. Na ilikuwa ni fainali ya pili ya Supercopa de España dhidi ya FC Barcelona, ambapo Real Madrid alishinda taji hilo, na hiyo ni mara baada ya Spurs kutangaza kuachana naye siku mbili zilizopita. Safari mpya ya kuendelea kutafuta mkato wa kila siku uliendelea kwenye viunga vya Santiago Bernabeu, huku kibarua kikubwa kikiwa ni kumwaminisha kila mwalimu aliyekuja kwenye viunga hivyo kuwa yeye ni bora miongoni mwa walio bora. Kiungo huyo fundi amekuwa akisifiwa kwa uwezo wake mkubwa wa kuanzisha mashambulizi na kupiga pasi chonganishi, na bila kusahau uwezo wake wa kuukokota mpira. Alifanikiwa kutengeneza utawala wake katika eneo la kiungo la timu hiyo, huku akiwa na partner wake Mjerumani Toni Kroos. Ustadi huo wa kusakata kabumbu akiwa na Los Blancos ukapelekea kupewa imani kubwa na kukabidhiwa mikoba ya unahodha kikosi chake cha taifa la Croatia, ambapo kwa mafanikio makubwa anajivunia kucheza fainali ya kombe la dunia la mwaka 2018 akiwa mchezaji kiongozi licha ya kupoteza mchezo huo mbele ya Ufaransa magoli 4-2. Kutoka kwenye kambi ya wakimbizi mpaka kwenye kikosi bora cha dunia ni moja ya vichwa vya habari vilivyotapakaa ulimwenguni mara baada ya nyota huyo kutoa tuzo ya Ballon d'Or 2018 na kuingia kwenye kikosi bora cha FIFA, na hii ilitokana na ubora wa kiwango chake akiwa na Real Madrid na Croatia kwenye fainali za kombe la dunia. Pasina shaka huu ulikuwa wakati bora na wenye furaha sana kwake, kwani ulikuwa mwaka wa kushinda mataji mbalimbali ambayo klabu yake Real Madrid waliwania. Baada ya muda mrefu, Modric alishinda tuzo inayoandaliwa na jarida moja huko Faransa pamoja na waandishi wa habari ya Ballon d'Or mara baada ya kupokezana kwa muda mrefu Messi na Ronaldo. Kwenye chumba cha kubadilishia nguo pale Santiago Bernabeu amepewa jina la Vinagre, yaani mtu mwenye hasira za karibu, lakini mwenyewe Modric hajawahi kulikubali hilo jina. Na mwaka 2010 Modric alifunga ndoa na mpenzi wake wa siku nyingi Vanja Bosnic katika moja ya kanisa Katoliki huko mjini Zagreb nchini kwao Croatia. Modric kwa sasa ni baba wa watoto watatu. Mimi ni Ramadhani Mgwado na hii ni Ngale Sports. Usiache kusubscribe.